Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima buheri wa afya. Jina langu ni Haifa Mohammed na karibu katika kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, leo tunaye mgeni wetu, si mwingine ni shekhe wetu Sheikh Khamis ambaye tumekuwa naye katika vipindi vilivyopita, pia zaidi yake akituelezea mambo mengi kuhusiana na udhuu na pia akatuelezea kuhusiana na nini jinsi ya kufanya tayamam. Na leo insha Allah tutaenda kuangazia pia swala zima la swala. Kama tunavyojua mpenzi mtazamaji, swala ni topic pana ama wanasema ni mada pana, na insha Allah tukirudi kwake tutaweza kufahamu mengi na mengi zaidi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh.
Asante.
Naam, tukielekea katika mada yetu ya leo insha Allah, na tulikuwa tunataka kuangalia na natumai katika vipindi vilivyopita uliangazia angalau swala la swala, uligusia, na tukiangazia insha Allah siku ya leo tunataka kufahamu aina za swala, ama kama unavyosema nadhani unasema ni muqaddimat za swala.
Naam.
Naam, insha Allah Sheikh, karibu sana.
Asante. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Naam, watazamaji wetu wapendwa na dada yangu hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni kwa mara nyingine tena tunapata fursa ya kuweza kuzungumzia swala zima la ibada ya swala.
Naam.
Hapo nyuma tulikuwa tumetangulia kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo tunatakikana tujitayarishe navyo kabla hatujaingia kwenye swala. Na alhamdulillah pia leo akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea kuvizungumzia vitu kama hivi, kwa sababu swala ni ibada muhimu kama vile imepokewa katika hadith, nasema as-salatu amududdin in qubilat qubilat masiwa wa in ruddat ruddat masiwa, kwamba swala ndiyo nguzo muhimu ya dini, na ikikubaliwa swala basi amali zingine pia nazo zitakubaliwa, na ikikosa kukubaliwa swala pia kuna ugumu kwa amali zingine pia kukubaliwa.
Naam. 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 Naam.
Kwa mafuhumu ya hadithi hii ni kwamba siku ya Kiyama kitu cha kwanza katika amali za mwanadamu takachoangaliwa ni swala. Ikiwa swala yake imetimia, ndio sasa amali nyingine zitafanya nini?
Naam.
Zitaangaliwa. Kwa hivyo ni ibada muhimu sana, na kwa Uislamu lazima tuifahamu kwa undani na kwa uhakika zaidi vile inavyotakana kufanya.
Sahihi.
Kwa leo nataka nizungumzie aina mbili kuu za vigawanyo vya swala.
Naam.
Swala, kuna swala ambazo zinaitwa ni za faraidh au swala za wajib, na kuna swala za sunna.
Ndio.
Haya ni makundi mawili, swala ambazo ni wajib na kuna swala ambazo ni sunna. Kwa kipindi hiki nataka tu tuzungumzie swala za wajib. Neno wajib ni neno la kisheria na linamaanisha kwamba kitu kiambiwa ni wajib, ina maana ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo inaifanya kwamba ni lazima.
Ni lazima. Ndio.
Na wanasheria wanasema ya kwamba swala lolote ambalo ni la wajibu, ambalo ni la lazima, ni kwamba unapolifanya unapata thawabu, na ukikosa kulifanya unapata nini?
Unapata dhambi.
Unapata dhambi.
Naam.
Kwa hivyo swala ina fall katika kategori hii ya minal wajibat, ni wajibu. Kwa hivyo swala za wajib kama vile zimevyoorodheshwa na wanafukaha ni 5 au 6. Kikundi cha kwanza cha swala za wajibu ni swala za kila siku, zile ambazo tunazifahamu. Kuna swala ya dhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi, swala ya ishai na swala ya asubuhi. Hiki ni kikundi cha kwanza, swala za kila siku, ambayo tunapata ya kwamba swala ya dhuhuri iko na rakaa 4, swala ya alasiri iko na rakaa 4, swala ya magharibi iko na rakaa 3, swala ya ishai iko na rakaa 4 na swala ya subuhi iko na rakaa 2.
4. 4. 3. 2.
Kwa ujumla rakaa zote hizi ni 17. Kwa hivyo kwa Muislamu yeyote anatakikana kuswali rakaa 17 kwa siku, ni wajibu kwake, ni wajibu. Swala la pili ambayo ni ya wajibu ni swala inayoitwa swala ya ayat. Swala ya ayat huwa inaswaliwa linapotokea tukio ambalo sio la kawaida, kama vile jua linaposhikwa, kama vile mwezi unaposhikwa, kama vile kukitokea tetemeko la ardhi. Kwa Waislamu wanatakikana waswali swala inaitwa swala la ayat. Yatakuja maelezo yake baadaye insha Allah.
Inshallah.
Swala nyingine ambayo ni ya wajibu ni swala ya tawaf ya wajibu. Kwa yule ambaye atabahatika kuenda hija au kuenda umra, kuna kitendo kule kinaitwa tawaf, ni kuzunguka Alkaba mara 7.
Hija. Mara 7.
Sasa mwisho wa ile mizunguko ni wajibu kuswali rakaa 2 sehemu katika makamu ya Nabiullah Ibrahim. Hii swala pia ni wajibu. Ina maana kwa yule ambaye yuko haji, haji yake haiwezi kutimia kama hajaiswali hii swala ya tawafu baada ya kumaliza kuzunguka Alkaba mara 7.
Mara 7.
Hiyo nyingine. Swala nyingine ambayo ni ya wajibu ni swala ambayo mtu amejilazimishia yeye mwenyewe. Vipi? Kama kuweka nadhiri. Ukiweka nadhiri kwamba nikipata kitu fulani, kwa mfano nikifanikiwa kufanya kitu fulani nitaswali. Unaweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba labda nikipita, kwa mwanafunzi nikipita mtihani nitaswali. Nitaswali rakaa 2 kwa mfano. Zile rakaa 2 unapofaulu zinakuwa ni wajibu sasa kuziswali. Kwa mfanya biashara kwa mfano, nikipata faida kiwango hiki nitaswali rakaa 2 kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So anaitwa kwamba amejilazimishia hii swala ya mwenyewe. Kwa hivyo linapokamilika jambo kama hili, akifaulu katika kile kitu ambacho amekiwekea nadhiri, anatakana aswali. Au wakati mwingine ni mtu anapokuwa katika balaa, katika matatizo, hii huwa tunafanya sana.
Ndio.
Kwa mfano mtu yuko katika, mtu ni mgonjwa, mtoto wake labda ni mgonjwa, anaweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtoto wangu akipona nitaswali rakaa 2. Kwa hivyo swali inakuwa ni wajibu. Hii ni inaitwa ya kujilazimisha. Ingine ni ya ahadi. Unaweza kuahidi kwamba leo nikifika saa 10 leo, kamwahidi Mwenyezi Mungu kwamba nitaswali rakaa 2. Kwa hivyo inakuwa ni wajibu. Swala nyingine ya kujilazimisha ni swala inaitwa swala ya ajira. Kama tutakavyoona huko mbele, kuna watu ambao wanataka watu wao waliotangulia mbele za haki kulipiwa swala zao. Sasa wao kaichukua kama ijara, kama kazi yani. Kama kazi. Ile ni agreement. Yale ni maelewano. Kwa hivyo lazima uyatekeleze. Kwa hivyo swala inakuwa ni wajibu wewe kuswali kulingana na maelewano baina yako na yule ambaye amekupa ile ajira. Swala ya tano ambayo ni ya wajibu ni swala ya maiti. Swalatul janaza inaitwa. Maiti au mtu anapofariki ni kwamba kuna mambo kadhaa lazima afanyiwe, ikiwemo kuswaliwa. Sasa ile swala ni wajibu, lakini hapa tutakuja tuone kwamba ni wajibu, lakini wajibu ambao unaitwa wajibul kifai. Yaani ni wajibu ambao ukifanywa na baadhi, hata wengine wasipofanya pia hawahukumiki. Lakini watu wote wakiacha, Waislamu wote wanakuwa wanaingia kwenye makosa. Kwa sababu vitu wajibu unagawanyika vigawanyiko kadhaa kadhaa. Vingine ni wajibu inaitwa wajibul aini na wajibul kifai. Wajibul aini ni kwamba ni wajibu kwa kila mtu mmoja mmoja kufanya. Kwa mfano kama hizi swala za kila siku, hizi zinaitwa ni wajibul aini.
Ndiyo.
Yani ni lazima kila Muislamu afanye nini?
Aswa.
Aswali yeye mwenyewe. Lakini napokuja swala ya maiti sasa, yeye inaitwa ni wajibu alkifai, yani wajibu wa kutosheleza.
Naam.
Ukifanywa na baadhi ya Waislamu, Waislamu wengine wanakuwa wametoka katika dhima.
Naam.
Swala nyingine ambayo pia inaunganishwa na baadhi ya mafukaha ni swala ya kumlipia mzazi aliyetangulia mbele ya haki, ambayo hii kwa mafukaha wanaosema ni wajibu, ni kwamba ni wajibu kwa mtoto wa kwanza wa kiume.
Yule mtoto wa kwanza wa kiume ni wajibu kumlipia mama yake au baba yake swala alizoziacha kwa dharura, sio alizoziacha kwa ye mwenyewe kupenda.
Mm.
Kwa mfano alikuwa mgonjwa na ugonjwa huo ndio ulimpelekea apoteze maisha, basi hizo swala zinatakikana kulipwa na mtoto wa kwanza wa kiume. Kwa hivyo hizi swala aina tano au sita ndizo swala za wajibu, kwamba kwa Muislamu ni lazima aziswali hizi, na akiziacha anakuwa amefanya makosa katika hii.
Mm. Naam. Naam.
Tukirudi katika swala za kila siku ambazo tumesema kwamba ni swala ya adhuhuri, swala ya alasiri, swala ya magharibi, swala ya ishai na swala ya asubuhi.
Alasiri, magharibi, isha, subhi. Naam.
Labda mnaweza kuniuliza, msikilizaji anaweza kujiuliza kwa nini naanza na swala ya magharibi? Kwa nini nisianze na swala ya asubuhi?
Mm. Mm.
Ni kutokana na riwayat ambazo zipo, ni kwamba swala ya kwanza imewekwa ni swala ya dhuhuri, alafu swala ya ishai, swala ya alasiri, alafu swala ya magharibi, swala ya ishai na swala ya nini?
Mm. Mm. Mm.
Ya asubuhi.
Mm.
Kwa hivyo hizi ndio swala za wajibu.
Kwa hivyo ya kwanza ni dhuhuri.
Unaweza kuanza na yoyote, lakini katika riwaya imepokelewa kwamba swala ya kwanza inayoanza ni ya dhuhuri.
Ah. Ah.
Kwa mfano katika aya ambayo nitaisoma baadaye ambayo inasema aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaki llaili wa quran alfajr, kwamba simamisha swala wakati jua linapopinduka.
Naam. Mm.
Kwa hivyo jua linapopinduka ni swala gani?
Ni dhuhuri.
Ni swala ya dhuhuri. Jua likipinduka ni wakati wa swala gani?
Dhuhuri.
Swala ya dhuhuri.
Naam.
Kwa hivyo aqimi sala liduluki shamsi. Quran aya imeanza na duluki shamsi, na wakati wa zawal, wakati wa mchana, wakati wa mchana linapopinduka jua, ameanza na swala ya dhuhuri.
Mm. Mm. Naam. Mm.
Ni taratibu zipo, sio kwamba zina ishu kubwa sana, lakini sitaki kuingia katika, kwa sababu ni baadhi ya kisheria hiyo ya kiwanafiki, sitaki kuingilia.
Mm. Mm.
Lakini kwa ufupi ni kwamba hizi ndio swala za wajibu.
Naam. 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 Shukran sana Sheikh kwa kuweza pia kutuelezea na kutuelezea aina za swala na pia kujua za faradhi ni zipi, za wajib ni zipi. Najua kuna mpenzi mtazamaji ambaye labda alikuwa anashangaa ama haelewi ni nini anaweza fanya ama ni nini labda ni swala gani ambao si faradhi hapa, ama labda hii labda huenda si faradhi ama akifanya hii napata dhambi, lakini ni vizuri kwamba umeweza kuelezea. Insha Allah chachukua pumziko, tukirudi tutaweza kuendelea na kufahamu insha Allah zaidi kuhusiana na swala za kila siku. Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya kwanza tukiwa naye Sheikh wetu Sheikh Khamis umeweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na swala zima za aina za swala, ameweza kutuelezea, na tutakaporudi awamu ya pili insha Allah tutaweza kufahamu zaidi kuhusiana na swala za kila siku wakati atakuwa na ufafanuzi, kunradhi mpenzi mtazamaji, ufafanuzi zaidi wa swala hizo. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, acha chukua mapumziko, tutakaporudi tuendelee zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu ya pili ya kipindi kipendacho Upeo wa Asubuhi ndani ya kitengo Ijue Dini Yako. Mpenzi mtazamaji, katika awamu ya kwanza Sheikh ameweza kutujuza aina za swala na ameweza kutufahamisha swala za wajib ni zipi, na anakuambia faradhi ni swala ambayo unaposwali unapata thawabu na usiposwali unapata dhambi. Insha Allah tukirudi kwake tutafahamu zaidi na zaidi kuhusiana na swala za kila siku insha Allah. Tukirudi kwako Sheikh, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Asantum. Tukiendelea na kuzungumzia mada ya swala, naomba tu nizungumzie kujaliza ile mada ambayo nimetangulia nayo, naomba nizungumzie kitu kidogo tu, na naomba niwe mfahamishe mtazamaji na msikilizaji ya kwamba hizi swala za wajibu zina swala zake za sunna.
Naam. Mm.
Zingine zinakuja baada ya hiyo swala yenyewe na zingine zinakuja kabla ya hiyo swala nyingine.
Mm. Mm. Naam.
Tukianza na swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri ni sunna kuswali rakaa 8
Mm.
kabla ya nini? Kabla ya dhuhuri
Ya swali nyingi yenyewe.
hiyo yenyewe, kabla ya dhuhuri.
Mm. Mm.
Na Nataka ieleweke hivi kwamba hii swala ya sunna huwa inaswaliwa baada ya kuingia wakati wa dhuhuri, sio kabla ya kuingia wakati wa dhuhuri.
Mm.
Hii swala si mtazamaji labda anaweza akawahi msikitini wakati akingoja adhan akaona kwamba wacha ni swali sunna ya adhuhuri.
Mm. Sunna.
Unaweza ukaswali sunna, lakini sio sunna ya adhuhuri.
Mm. Mm.
Sunna ya adhuhuri ni muda unapoingia wa adhuhuri, ni sunna kutanguliza rakaa 8 mwanzo, halafu ndio sasa uswali swala yenyewe ya adhuhuri.
Mm. Mm. Je, ni lazima ziwe hizo raka 8 ama pia mtu anaweza swali hizo raka 2? Maana labda kuna ule mwenye haizifikisha hizo 8.
Ndio nasema inaruhusiwa kuswali sunna nyingine yoyote ile, kwa sababu swala ya sunna unaiswali wakati wote na popote yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama unatia nia kwamba unataka kupata thawabu ya zile rakaa au ile swala ya sunna ya dhuhuri, ya swala ya dhuhuri zile ambazo zimebainishwa katika sheria ni rakaa 8, lakini unaweza ukaswali 2, unaweza ukaswali 4, unaweza ukaswali.
Mm. Aha. Mm.
Lakini kama unataka kufanya ile sunna ya swala ya adhuhuri ni rakaa 8 kwa idadi, kabla ya nini?
Mm. No.
Kabla ya adhuhuri yenyewe, kabla ya swala ya adhuhuri.
Yes, no. Mm.
Vile vile kabla ya swalatul asr pia kuna rakaa 8 kabla ya swalatul asr ambazo ni sunna.
Mm. No.
Ukimaliza swalatu dhuhur, kama utakuwa na muda ungependa kuswali sunna ya alasiri, swala ya alasiri ni rakaa 8.
Mm. No.
Salatul maghrib sunna yake ni rakaa 4, lakini ni baada ya swala yenyewe. Sasa baada ya kuswali salatul maghrib kuna rakaa 8 ambazo ni sunna, kama ukitaka
Mm. 4.
samahani, rakaa 4,
Mm. No.
rakaa 4. Salatul isha rakaa zake ni 2 baada ya salatul isha zinazoswaliwa kwa kukaa, sio kwa kusimama, zinaswaliwa kwa kukaa, ambayo katika sheria rakaa 2 kwa kukaa inahesabikana ni rakaa moja ambayo ni ya kusimama.
Mm. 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 Mm.
Tutaielezea katika jinsi ya kuiswali hapo baadaye inshallah.
No. Mm.
Kwa hivyo salatul isha, baada ya salatul isha ni sunna kuswali rakaa 2 kwa kukaa.
Mm.
Kwa jina maarufu katika vitabu vya fiqh inaitwa utaira, kutoka na neno witr.
Mm.
Kutoka na neno witr. Katika riwaya ambayo imepokewa kutoka kwa maimamu alayhimussalam ni kwamba kwa nini mtu hitimishe siku yake na witr? Akasema kwamba miongoni mwa makusudio yanayokusudiwa ni kwamba lau huyu mwanadamu kwa mfano akienda kulala na akakosa kuamka, au amehitimisha amali zake na witri. Witri ni umoja yani, ambao moja kwa moja inaashiria nani ya tauhidi Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm.
Swala ya asubuhi, swala ya asubuhi ni sunna kuswali rakaa 2 kabla ya swala ya asubuhi.
Mm.
Kwa hivyo tunawapata kwamba swala ya dhuhuri na alasiri suna zake zinakuja kabla ya swala ambao ni rakaa 8, rakaa 8.
Ni nane kabla. Naam. Ndiyo. Mm.
Vile vile salatu subuhi suna yake inakuja kabla pia, ambao ni rakaa ngapi?
Mm. 2.
2. Swala ya magharibi na ishai suna zake zinakuja baada ya swala yenyewe, ambao magharibi ni rakaa 4 na ishai ni rakaa 2 za kukaa.
Mm. 2 kwa kukaa. Naam.
Kwa hivyo huo ndio ujalizo nilikuwa nataka kuujaliza katika hili.
Naam, naam.
Ningeomba tuende katika step nyingine, nao ni kuzungumzia nyakati za swala
Mm.
kama inavyo semwa katika Quran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, kwamba swala imekuwa ni wajibu kwa waumini uliowekewa wakati.
Naam. Mm. Mm.
Kwa hivyo si wakati wote unaruhusiwa kuswali swala fulani. Swala ya dhuhuri inakuwa ni wajibu unapoingia wakati wake.
Mm.
Swala ya alasiri inakuwa ni wajibu unapoingia wakati wake.
Swala ya asubuhi na hizo swala zingine zote inakuwa ni wajibu unapoingia wakati wowote. Na katika maulamai wanazungumza ya kwamba kwa nini hizi swala zikawekewa nyakati maalum. Tunaporudi katika malezi ya nafsi, miongoni mwa vitu ambavyo vinalea nafsi ni swala. Na wanasema ya kwamba kitu chochote ambacho unataka ukijalie kwamba kikulee, kikupe mazoea fulani, lazima ukiwekee wakati maalum.
Ndio.
Kwa hivyo swala zimewekewa hizi nyakati maalum ili kuilea nafsi ya binadamu. Inapofikia wakati fulani anatakikana kuenda kuongea na Mola wake. Isiwe ni mazoea, lakini ni kwamba kwa mfano mara nyingi kwa mfano Waislamu wengi kwa sababu mmezoea kuswali, inapofika wakati fulani ikiwa bado hujaswali unahisi kwamba hauko comfortable.
Kweli, kweli.
Unahisi kwamba hauna amani.
Kuna kitu haujatimiza.
Hauna ile wanaita peace of mind, hauna. Kwa hivyo ni swala hii ni swala iko tarbia zaidi, liko kimalezi zaidi. Kwa sababu kwa mfano kama miongoni mwa malengo ya swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an kwamba inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba swala iliyokamilika inatakikana athari yake kwamba iweze kuondoa mambo nini mabaya kwa yule mtu.
Wal munkar.
Hiyo ni miongoni mwa meza. Kwa hivyo naomba tuzungumzie katika nyakati za sala. Qur'ani inazungumzia vipi nyakati za swala? Quran inazungumzia nyakati tatu za swala. Tuko na faradhi tano, swala tano za kila siku, lakini inapokuja tunapozungumzia swala la nyakati sasa zinaswaliwa wakati gani? Quran kwa ujumla imezungumzia nyakati ngapi? Nyakati tatu.
Tatu. Ndio.
Nitasoma aya mbili. Aya ya kwanza inasema kwamba bismillahir rahmanir rahim, wa aqimi salata tarafiya nahar wa zulafan min al-layl, kwamba nasimamisha swala katika incha mbili za mchana na baadhi ya masaa ndani ya usiku. Wafasiri wa hii Quran wanasema incha mbili za mchana ni asubuhi na adhuhuri. Halafu na baadhi ya masaa ndani ya usiku wanaitafsiri kwamba hii ni swala ya magharibi na isha.
Isha.
Kwa hivyo hii ni aya ya kwanza ambayo inazungumzia wakati wa swala kwamba kuna nyakati tatu zilizotajwa katika Quran. Tuko na swala tano, lakini tuko na nyakati tatu ambazo zimetajwa katika ndani ya Quran. Hiyo ni aya ya kwanza.
Ikiwezekana pia Sheikh, kama unaweza kutaja hiyo yani sura yake, alafu sasa ni aya ya ngapi, kusudi hata mpenzi mtazamaji itamporesi wewe kwenda kuitafuta.
Inshallah nitamtajia kwamba ni sura ya ngapi. Kwa mfano aya inayofuatia inapatikana katika Suratul Isra aya ya 78 ambayo inasema bismillahir rahmanir rahim, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaki llaili wa qur'an alfajri inna qur'an alfajri kana mashhudan, kwamba simamisha swala linapopinduka jua, liduluki shams ila ghasaki llaili, mpaka usiku. Kwa fasiri hapa wanatafsiri kwamba ila ghasaki llaili, mpaka kwenye nusu ya usiku, wa Qur'an alfajr, na Qur'ani ya alfajiri. Lakini hapa Qur'an Kiarabu inamaanisha kinachosomwa, yani kinachosomwa alfajiri, yani kwamba swala ya asubuhi. So aqimi salata liduluki shams, Mwenyezi Mungu anasema simamisha swala wakati gani? Wakati jua linapopinduka.
Pinduka.
Ila ghasaki llaili, mpaka nusu ya usiku.
Usiku.
Tutakuja kujua kwa nini wanataja nusu ya usiku tukija katika details sasa kwa undani, kutaja kila swala na wakati wake, kila swala na wakati wake, kila swala na wakati wake.
Naam.
Kwa hivyo akimi salata liduluki shamsi ila ghasaki llail wa Quran alfajr. Hizi ndio nyakati ngapi? Nyakati tatu ambazo zimetajwa katika ndani ya Quran al-Karim.
Jaswa.
Tukiweza kuongeza na aya na hadithi kutoka kwa Imam Bakir alayhi salam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, alipoulizwa, ilipokewa kutoka kwa Zurara ibn Ayun, anasema kwamba katika tafsiri ya hii aya aqimis salat, anasema dulukuha zawaluha, kwamba duluk, kwa sababu duluk ni kupepesa hivi, kupepesa kunaitwa dalk.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Sasa kawa anaifasiri hii dulukuha zawaluha, kwamba duluk maana yake yani ni kupinduka kidogo kwa jua, kupinduka yani jua inapokuwa ni mchana, katikati ya mchana jua linakuwa liko nusu ya mbingu, ikipinduka kidogo hiyo adhuhuri ndio imeshaingia. Kwa hivyo dulukuha zawaluha wa ghasaqi lleili ila nisfi lleili. Na ghasaqi lleili inamaanisha kwamba ni mpaka nusu ya usiku. Tutakuja kuona kwamba miongoni mwa wakati wa swala ya magharibi na isha mwisho wake ni nusu ya usiku. Muda wake wa kuswali ule ambao utakuwa unafanya ambayo inaitwa ada, yani unaswali swala kwa wakati wake ni nusu ya usiku. Dhalika arba'u salawatin wadahunna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasema hizo ni swala nne alizoziweka Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa wakatahunna linnas, na akazipa wakati kwa watu. Wa Qur'an alfajr, na Qur'ani ya alfajiri ambayo ni swala ya asubuhi. Kwa hivyo hii ni hadithi ambayo inasisitiza kwamba nyakati za swala zilizotajwa ni ngapi? Ni tatu.
Tatu.
Tuko na swala tano, lakini kuna nyakati tatu ambazo zimetajwa. Naomba sasa tuangalie wakati wa kila swala. Lakini kabla sijaingia hapa, naomba niseme mambo yafuatayo. Wakati wa swala unagawanyika mara tatu. Kuna wakati unaitwa waktu khasa. Unakuwa waktu khasa ni wakati mahususi wa swala ile ile tu, hauruhusiwi kama Muislamu kuswali swala nyingine. Kama kwa mfano kama adhuhuri. Adhuhuri iko na wakati wake ambao ni mahususi tu, ni swala ya adhuhuri inafaa kuswaliwa ndani ya wakati huo. Katika wakati huo ukiswali swala nyingine yote ni batil. Halafu kuna wakati unaitwa ni waktul mushtarak, ni wakati ambao unashirikiana baina ya swala mbili. Na hapa ninazungumzia swala ya adhuhuri na alasiri na swala ya magharibi na ishai. Zina wakati wao ambao unaitwa ni wakati mushtarak. Yani wakati huo unaweza ukaswali adhuhuri na wakati huo unaweza ukaswali alasiri, lakini lazima kuwe na taratibu. Yani lazima uanze na adhuhuri ndio ije alasiri.
Alasiri.
Haina, si kwamba ni mahususi wa swala fulani.
Ndio.
Kwa mfano swala ya dhuhuri wakati wake hasa ni wakati tu inapopinduka jua kwa muda wa kuswali raka nne. Unaona ule muda wa kuswali raka nne, ule ni muda wa swala tu ya dhuhuri tu peke yake, hauruhusiwi kuswali swala nyingine. Kama kwa mfano inategemea na mtu mwenyewe anachukua muda gani.
Ndio.
Nategemea anachukua muda gani. Kama atakuwa anachukua dakika 2 kwa mfano kuswali swala dhuhuri, dakika 3 kuswali swala ya dhuhuri, dakika 4 kuswali swala ya dhuhuri, na maana huo wakati huu ni wakati khas. Kwa hivyo swala katika nyakati zinagawanyika, kuna wakati khas na wakati mushtarak, na wakati mwingine inshallah wanakuja inshallah.
Tutaweza kuendelea zaidi kuhusiana na swala zima la swala. Maana naamini pia kuna maswali pia mengi ambayo tutakuwa nayo ya kuuliza, kwa sababu hakika ni kwanza ikija kwa hizi nyakati za swala, ukiamini kwamba sisi ni madhhab ya Ahlul Bait na wale wengine wako vile, utakuta pia kuna utata pale baina. Nadhani pia ni kwa uelewa hiyo aya ya Qur'an vizuri. Insha Allah tukifika kipindi kingine insha Allah tutafahamu mengi zaidi kupitia kwako Sheikh. Shukran sana.
Kurudi kwako mpenzi mtazamaji, natumai katika awamu ya pili tukiwa na Sheikh wetu umeweza kupata faida na kufahamu swala, na pia ameweza kugusia nyakati za swala, ambapo insha Allah tutakapokutana katika kipindi kijacho insha Allah tutaweza kufahamu tena na zaidi na zaidi kuhusiana na nyakati za swala pia kiundani, na kutuelezea pia tashwishi ambazo sisi wenyewe pia tunazipata insha Allah. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina mengi ya kusema isipokuwa ni